Mungu akawaletea Sauli kutoka katika kabila la Benjamin. Lakini Mungu alikuwa hana mpango wa kabila la Benjamin atoke mfalme, kwa sababu ahadi ya Mungu kuwa na ufalme ilikuwa ni kabila la Yuda tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya Yuda hapo ndiyo atokee Yesu Kristo ambaye aitwe Simba wa kabila la Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana katika Mungu lazima tuwe makini sana kujua ya kwamba nafasi zetu ziko vipi katika kumtumikia Mungu. Jumapili iliyopita niliwaambia wazi, haleluya, usije kanisani kama mzurulaji, njoo kanisani ukijua kwamba na mimi nina nafasi yangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu ili nipate thawabu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hatuji kuja kuangalia mpira kama washabiki. Kanisani sio hakuna washabiki. Kanisani kuna wachezaji pamoja na Mungu. Sijui mnanisikia? Bwana asifiwe. Ndio maana akisema sasa tunaimba, tunaimba wote. Sasa kama sasa tunafanya wote, kwa sababu maandiko yanasema mtendakazi pamoja na Mungu. Huwezi ukaja kanisani ukakaa tu kwa sababu kusikiliza tu na kumaliza pale na kuondoka. Haiko vile. Kila kitu ambacho una participate ndani ya kanisa, kuna thawabu yako unaipata kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yuda ilijitambua ya kwamba kutoka kwetu ndiye atatoka mtawala. Amen. Na wakati mwingine lazima kujitambua. Kama unaweza kujitambua labda kutoka kwetu ndiyo utatoka uamsho, lazima ujiandae ya kwamba mambo ya uamsho yataenda pembeni, yatawafuatilia nyinyi. Hata kama yatawaka pembeni, lakini yatarudi kwenye mstari mlio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe anasema. Sasa huyu Yehoshafati, maandiko yanasema akaogopa sana. Kuogopa kwa Yehoshafati sio kwa maana ya kwamba alikuwa anamaanisha kwamba wale watu wanaweza wakaangamiza taifa la Israeli. No. Kuogopa kwa Yehoshafati maana yake alionyesha unyenyekevu ili Mungu aliye naye aweze kuonekana ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili likasababisha alipoogopa akawaita watu wote wa Yuda waingie kumtafuta Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika mambo matatu Yesu alisema ambayo ni ya muhimu kwetu, lazima kuyatambua. Katika ile Mathayo sura ya 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Haleluya. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo kuna mambo matatu. Shida inapokukuta lazima utambue ya kwamba je, hapa ninahitajika kubisha, ninahitajika kutafuta au ninahitajika kuomba? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye swala la kubisha, ukiomba, ndio maana utaona kuna vitu vinachelewa. Kwenye swala la kutafuta, wewe unaingia kwenye maombi, haleluya, itakuwa ngumu kupata lile ambalo Mungu analolitaka. Huyu